Samaki wa majanga, kiumbe wa bahari anayetabiri maafa. Katika kina kirefu cha bahari ambapo mwanga haupenyezi na viumbe wa ajabu hutawala, kuna mgeni wa nadra ambaye ni samaki mkunga bahari anayefahamika pia kama samaki wa siku ya mwisho. Kwa jina la kitaalamu anajulikana Doomsday Fish, kwa jina jingine hujulikana kama Oarfish. Huyu si samaki wa kawaida, yuko tofauti na samaki mkunga anayeliwa na watu wengi wa jamii ya pwani kama Zanzibar. Mwili wake mrefu wa fedha wenye rangi nyekundu juu ya kichwa na macho makubwa yanayotoa taswira ya fumbo, ambao umemfanya awe sehemu ya hadithi za kutisha na imani za kale. Samaki mkunga bahari ni mmoja wa samaki wa ajabu zaidi duniani. Anaweza kukua hadi urefu wa zaidi ya mita 11 na baadhi ya ripoti zinadai kuwa anaweza kufika hata mita 17. Huishi katika kina cha bahari, mbali na macho ya binadamu, na mara chache sana hujitokeza karibu na uso wa maji. Lakini ni nini kinachomfanya samaki huyu awe wa kipekee na kwa nini watu huingiwa na hofu anapotokea ufukweni? Kila anapoonekana, hofu huenea miongoni mwa jamii za pwani. Hii ni kwa sababu kwa karne nyingi imeaminika kuwa kuibuka kwa samaki huyu ni ishara ya onyo kutoka kwa bahari ambayo inaweza kuwa ishara ya janga kubwa kama tetemeko la ardhi au tsunami linakaribia kutokea. Juzi baadhi ya mitandao ya nchi za wenzetu ziliripoti samaki huyu ameonekana ufukweni mwa bahari nchini Mexico na kujaza hofu katika mioyo ya watu, wakikumbushana kwamba kutakuwa na balaa kubwa linataka kutokea.
Doing? What are you doing? That's an oarfish. Holy, that's
Katika tamaduni nyingi hasa za Asia, samaki huyu amepewa nafasi ya fumbo na utabiri. Wajapani wanamuita Ryugu no Tsukai, wakimaanisha mjumbe wa kasri la bahari. Hadithi zao za kale zinasema kuwa anapoonekana juu ya maji ni ujumbe kutoka kwa miungu ya bahari kuwa ghasia zinakuja. Na kuna matukio halisi yanayounga mkono imani hii. Kabla ya tetemeko kubwa la ardhi la Japani mwaka 2011 lilisababisha tsunami mbaya sana. Zaidi ya samaki mkunga bahari 20 walionekana wakisukumwa ufukweni. Watu walishangaa, lakini hawakujua kuwa bahari ilikuwa ikiwapa onyo la kimya kimya. Hali kama hii ilitokea tena mwaka 2020 nchini Ufilipino, ambapo baada ya samaki huyu kuonekana, tetemeko la ardhi la ukubwa wa 6.6 katika kipimo cha Richter lilitokea. Je, haya ni bahati mbaya tu au kuna jambo zaidi linalohusiana na samaki huyu? Wanasayansi wanajaribu kutoa maelezo ya kisayansi kuhusu uhusiano kati ya samaki mkunga bahari na majanga ya asili. Baadhi wanadai kuwa samaki hawa huishi karibu na miamba ya bahari yenye mizunguko ya tetemeko la ardhi, na wanapohisi mitetemeko midogo ya awali ambayo binadamu hawezi kugundua, wanatoroka juu kuelekea ufukweni. Lakini hii bado ni nadharia. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaothibitisha kwamba samaki huyu anaweza kutabiri majanga. Hata hivyo, maajabu ya bahari bado yanaeleweka kikamilifu na labda kuna ukweli fulani kwenye imani za kale. Ikiwa kesho utaamka na kusikia kuwa samaki wa majanga ameonekana kwenye ufukwe wako wa mji wako, utachukuliaje taarifa hiyo? Je, utaipuuza kama hadithi za kale zisizo na msingi au utaanza kujiandaa kwa janga linalokuja?
Labda science bado haijatoa majibu kamili, lakini jambo moja ni hakika. Samaki mkunga bahari atasaidia kuwa mmoja wa viumbe wa bahari wanaosababisha hofu na mshangao kwa binadamu kizazi baada ya kizazi. Je, wewe unaamini kuwa samaki huyo ni mjumbe wa majanga au ni bahari tu inayocheza na akili za binadamu? Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Fatma Bernard, ASAM Online TV.